Naye, mtu ambaye nakuga naye kila siku, hiyo ni kuambatana, hiyo ni mtu wangu huyo, yaani marafiki zangu kiufupi. So tuangalie kwanza, inabidi uwe naambatana na wanani? Mkristo kama Mkristo aliyemkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, inabidi awe anaambatana na wanani? Mkristo kama Mkristo inabidi kwanza awe anaambatana na watu ambao wanamjua Yesu Kristo, wanamjua Mungu na kumwamini Mungu. Sasa wewe ni Mkristo, watu ambao unaambatana nao sio Wakristo. Watu ambao unaambatana nao sio Wakristo. Sasa lini utakwenda kukua? Ama tuseme warafiki zako sio Wakristo, wewe ni Mkristo. Pali wale marafiki zako wale uwakokote wewe waje kwa Yesu, lakini wewe unaenda kwao, wanakukokota wewe. Ndio maana inasema kwamba kuambatana, tuambatane na watu wanaomjua Mungu. Tusipoambatana na watu ambao hawamjui Mungu, tutakwenda kupotea. Na tuambatane na Yesu Kristo pia. Yesu Kristo awe rafiki yako wa karibu katika maisha yako. Kubali Yesu Kristo awe rafiki yako ili akuongoze, ili akufundishe ujue mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na Yesu Kristo pia ili akufundishe, akuongoze na akuoneshe mema na mabaya. Tukikwenda kuangalia paki kitabu hiki, Naomi wetu wa leo kabisa, Naomi wetu wa leo ni Yesu Kristo. Naomi, kuna watu ambao walimfuata, waliambatana naye hadi akawaokoa, akaokoka. Ndio vilivyo wewe naye sasa uwe kama Naomi alivyookoa watu, na wewe uokoe watu. Sio watu wa kidunia wakupeleke. Wewe uwapeleke, ulete wengi kwa Bwana ili tutende kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Rutu aliambatana na Naomi mpaka maisha yake akampa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rutu aliambatana na Naomi popote alipokwenda, alimwambia kwamba sitakuacha, kote kwenu utaenda nitaenda na wewe. Uende wapi, uende wapi, nitaambatana na wewe. Ni lazima. Sasa na sisi tuambatane na marafiki mema ili watulete kwa Yesu. Hao wapagani hao walete kwa Yesu. Usipoambatana na watu wazuri, je, ni lini wewe Mkristo kama Mkristo utakwenda kukua katika imani lako? Itakwenda kukua. Unajua kama katika maisha ya Mkristo kuna step nyingi sana kwa Mkristo. Ni kama vile mtoto anazaliwa, anaanza kutambaa, kisha kutambaa anaanza kutembea, kisha kutembea anaanza kuongea.
Na ndio vilivyo katika Ukristo, sio tu ya kuya tu naona nipashie Bwana Yesu Mwokozi maisha yangu basi, na nampashia na binaisha, nimeokoka binaisha. Hapana, kuna step katika Ukristo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ingekuwa vema tuambatane kama Rutu alivyoambatana na Naomi. Alimwambia hivi, Bwana wako atakuwa Bwana wangu, na weye Bwana wa rafiki yako Mungu wa rafiki yako awe Mungu wako, Yesu Kristo aliye juu awe Mungu wako. Mkristo kama Mkristo, unapoambatana na watu ambao unaona kama vile hawajakuwa vizuri vizuri hao, wavute kwa Yesu, waje kwa Yesu. Kwa hiyo ingekuwa vema tuambatane na Bwana Yesu Kristo ili atuongoze na Bwana Yesu atubariki. Amen.